Demokrasia itamalaki. Mmeshuhudia kuanzia chaguzi zote za mabaraza, tumekuja uchaguzi huu ambao utofauti wa kura ulikuwa kura 31. Mheshimiwa Mbowe ameshindwa uchaguzi dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na mimi kama mratibu wa kampeni wa Mheshimiwa Mbowe nimekubaliana na matokeo, Mheshimiwa Mbowe amekubaliana na matokeo, na sisi wote tumekubaliana na matokeo. Kama nilivyosema, naendelea kusisitiza kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa sababu amejenga taasisi ambayo ina uwezo wa kutoa funzo na darasa katika demokrasia ndani ya nchi yetu. Ni kitu nadra sana, sio kitu ambacho unaweza kukishuhudia. Ni bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametupa huyu mzee Freeman Mbowe ambaye kwa kweli anapenda mabadiliko, anapenda taasisi hii ambayo ameshiriki kuijenga. Ndio maana imekuwa rahisi hata kutengeneza mazingira ambayo tunashiriki kwenye kiwango hiki cha demokrasia. Kwa hiyo mimi nimtakie Mheshimiwa Mbowe mapumziko mema. Sisi vijana wake bado tunaamini kwamba ni mtu mwema, anatakiwa kuenziwa kwenye chama hiki, na bahati nzuri wameshinda watu ambao ninaweza kusema ni chama kimeshinda. Sisi Chadema hatugawani vyeo, tunagawana majukumu. Huku Chadema uongozi ni kulala lock up wiki, magereza miezi, kukamatwa, kufilisiwa na kadhalika. Kwa katika mazingira kama hayo hakuna namna ambayo tunaweza kuwa tuna ina au tunakuwa tunanongwa kwamba mmoja amepata mwingine amekosa. Kwa hiyo nawashukuru wote timu yetu ya kampeni ambao wameshiriki kwenye kampeni safi kabisa wakiongozwa na mimi mwenyewe. Tumefanya kampeni very constructive, kampeni ya hoja, kampeni ya sera ambayo hatujatumia maneno mabaya na kadhalika. Lakini la mwisho nisisitize, sisi katika ajenda zetu tulizokuwa nazo, mojawapo ilikuwa baada ya uchaguzi, kama Mheshimiwa Mbowe angeshinda, tungeunda tume ya upatanishi na usuluhishi ndani ya chama, kwa sababu hii level ya demokrasia ambayo tumeishuhudia hapa, inaweza kusema Afrika Mashariki hapa haijashuhudiwa kwa muda mrefu, ni kitu kipya kabisa. Sasa humu ndani tumetofautiana maturity kwenye hii mapambano ambayo tumepita. Wapo watu ambao wameumia, watu ambao wana majeraha. Tunaamini leadership iliyopatikana ina wajibu wa kimantiki kabisa wa kuunganisha tena makundi haya na kurudi kuwa timu moja. Kura 31 katika mkutano wenye wapiga kura 1000 unaweza kusema ni 50-50. Kwa hiyo inahitaji management ya hali ya juu, inahitaji upendo, umoja, mshikamano. Na ndio maana mimi kwa mfano nilikuwa nagombea kamati kuu, nafasi ya kamati kuu, bado nagombea nafasi ya kamati kuu. Kwa uchaguzi unaokuja saa 10 kwa baraza kuu nitashiriki kuomba kura za kamati kuu. Naamini nitachaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu, sababu uwezo ninao, sifa ninazo, na ninaamini pia hili ni jaribio pia la wajumbe wa baraza kuu kuonesha umma na kuonesha dunia kwamba Chadema tugawani vyeo, Chadema tunagawana majukumu, na wanaweza wakamchagua mratibu wa kampeni wa Mheshimiwa Freeman Mbowe kuwa mjumbe wa kamati kuu katika mazingira ya kuelekea kuunganisha chama. Kwa hiyo sisi Chadema hatuna problem, tunafurahi tu tumepata darasa. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari kwa wakati wote mliotupa ushirikiano wakati tunafanya kampeni zetu, mimi na timu yangu yote Mheshimiwa Mbowe. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Karibuni. Hii ndio Chadema Freeman Mbowe aliyoijenga, ambayo demokrasia ni ya level hii mlioishuhudia. Asanteni sana.
Mwenyekiti mpya ni kama ameanza majukumu kwa kutoa hotuba yake hapa wakati anafunga mkutano mbele ya wajumbe. Tathmini yako ikoje? Hotuba ya ufungaji ya mwenyekiti inajenga taswira gani kuelekea Chadema ambayo mnaenda kuiona kwa miaka 5 ijayo?
Kwanza, sina mashaka na Tundu Lissu, sina mashaka na dhamira yake. Mimi sikumuunga mkono kwenye nafasi ya mwenyekiti, si kwa sababu hafai, ila ni kwa sababu mimi ninaamini alizidiwa sifa kidogo na Freeman Mbowe, na ndio demokrasia. Na kwa mantiki hiyo, kwa sababu alikuwa makamu mwenyekiti, amekuwa kwenye chama hiki kwa muda mrefu, amekuwa mkurugenzi wa sheria toka 2006 mpaka leo yuko kwenye chama, amekuwa mwanasheria mkuu, amekuwa mnadhimu wa kambi ya upinzani, amekuwa makamu mwenyekiti wa chama, amekuwa mgombea wetu wa urais. Hakuna kitu akifahamu ndani ya chama chetu. Operation culture za chama anafahamu. Na leo hotuba yake mimi nataka tu niwaambie wale ambao anawaongoza wamuunge mkono, kwa sababu katika mfumo wa chama chetu ni ngumu sana kuamini kwamba unaweza kumbeza Freeman Mbowe na bado taasisi ikabakia imara. Ni ngumu kwa sababu Freeman Mbowe bado ana energy, ana fan base, ana followers. Kwa hiyo ni lazima urecognize kwamba ni mwasisi, ni kiongozi mstaafu, fanya kazi. Mmeshuhudia katibu mkuu anaeleza hapa kwamba sisi ruzuku yetu haitoshi, ni karibia milioni 100 kwa mwezi, ambayo haitoshi kabisa kuendesha chama chetu. Leo katibu mkuu ameeleza mbele ya mkutano mkuu Kwamba hii gharama za hapa Mlimani City, gharama za kila kitu, branding mnayoona, mavazi waliovaa watu wote yametolewa na Freeman Mbowe. Sasa tunamhitaji Freeman Mbowe aendelee kuwa msaada kwenye chama, kwa maana ya ni library ya chama, lakini financial support pale ambapo anaweza, kwa sababu hiki ni chama chake. Kwa hiyo ndio maana umuhimu wa hotuba aliyotoa mheshimiwa mwenyekiti mpya wa chama kwamba kuna umuhimu wa kushikana mikono na kuishi kauli ya stronger together ili tupambane na adui opponent wetu ambaye ni Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi unaofuatia. Na mimi sina shaka kabisa kwamba Chadema tutawa surprise watu. Tutawa surprise watu kwa sababu watu wengi hawaamini kwamba sisi tunaweza kusimama katika mazingira haya. Kiukweli sisi tunaweza kusimama na tunasimama katika mazingira haya. Hapa hakuna mtu anahama chama hapa. Hapa hakuna mtu anaondoka hapa, wote tupo. Ndio maana mmeshuhudia tulioshindwa tupo, walioshinda wapo. Demokrasia inaendelea. Hii ina make difference kati ya Chadema na vyama vingine. Na mimi nina uhakika hii ndio siri pekee yake ya Chadema kuendelea kuwa sustainable na kuendelea kuwa na nguvu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo otherwise niwakaribishe na nyinyi kwa kinyang'anyiro kingine hapo baadaye, na mimi ni mgombea kama nilivyosema. Inshallah Mwenyezi Mungu akinisaidia nikateuliwa kwenda kupeleka uzoefu wangu kwenye kamati kuu kama mjumbe wa kamati kuu. Asanteni sana. Labda kama kuna swali lingine.
Na unatamani kumuona Freeman baada ya kinyang'anyiro hichi kutokufanya vizuri kuingia kinyang'anyiro cha urais katika chama?
Unajua Chadema ni chama ambacho kinaongozwa na falsafa ya nguvu ya umma. Umma unapanga, unaamua, unatekeleza. Na chochote kinaweza kutokea wakati wowote ndani ya Chadema kwa sababu umma ni unpredictable, umma utabiriki. Kwa sisi huwa tunatizama umma wakati huo unataka nini. Umma ukisema unataka mchele unapewa mchele. Umma ukisema unataka ugali unapewa ugali. Ndio maana mwaka 2020 mwenyekiti wa chama alikuwa Mheshimiwa Freeman Mbowe, mgombea urais akawa Tundu Lissu. Kwa hiyo tukifika mtoni tutajua namna ya kuvuka na hatua tuanze kuruka kuanzia wapi. Mimi naamini kwa sababu tunasikiliza umma, chochote kinaweza kutokea. Inawezekana mgombea urais wa mwaka 2025 wa Chadema asiwe Lissu au asiwe Mbowe, akawa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo Chadema tunaangalia predictability ya umma, unataka nini kwa wakati huu. Asanteni sana.